Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, Juma Lokole pamoja na mpenzi wa
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Tumetoka kuwaletea story kwamba Juma Lokole bwana ameposti picha ambayo ikimuonesha mpenzi wa Zari the Boss Lady akiwa na Zari, na Juma Lokole akaja akaandika kitu kifupi tu kwamba jamani ye, mimi nauliza Wakurungwa, tuwape miezi mingapi hawa watu
Watakuwa ili wao wameshaachana.
ili wawe wameshaachana? Manake Juma Lokole design kama anataka ili penzi livunjike. Sasa tujui likivunjika atamuoa yeye Zari.
Kweli. Changamoto hapo.
Changamoto kweli kweli. Sasa kuna mtu mmoja hapa akaja akasema kwamba hawa watu wataachana pale tu ambapo Diamond akisema kwamba nahitaji kuwaona watoto wangu.
Sana. Mama Tifa.
Sasa hatujui ni lini ambapo Diamond atawahitaji watoto wake kuwaona, lakini siku hiyo tu itakapotimia au Diamond atakapojisikia kuona wale watoto, basi nadhani hiyo siku ndo siku ambayo penzi lile litavunjika.
Ndo penzi lako limeisha. Ila hiyo inakuja ina point sana na ina mashiko. Mi naweza nikasema inawezekana endapo Zari atakubali kuwaleta tena watoto, alafu mwanaume yule akawa labda ana kinyongo yule mpenzi wake. Yaani Zari aje kama yuko amekuja, alafu akae hivyo tumuone mara uko kwenye uwanjani wapi. Yaani mshikaji kama kweli ana wivu, anaweza kusema hapana, huyu mwanamke bado anapasha kiporo. Kwanza waweza kachana.
Mimi nimedhania unaelekea kusema kwamba Zari ni kweli akiambiwa leta watoto anaachana na yule mwanaume. Kumbe pointi yako ni kwamba wivu.
Wivu, yani kama mwanaume hana kifua, alafu akawa anaona mapicha picha mara nini wapi mara maana anaenda kukagua maofisi anafanya sema sasa anakagua.
Matashtiti ambayo Diamond anamfanyia Zari. Alafu kosa tu Zari the Boss Lady ampe nafasi Diamond ya kumfanyia vitu. Kwamba bwana, yani akiambiwa hivi anafanya, twende huko anaenda.
Okay.
I say Diamond anaweza akatumia hiyo nafasi kumuumiza mwamba.
Ya dakika zilo Diamond agashindi.
Kwa sababu satafanya kwa kujua kwamba kuna mtu ananiangalia.
Kwamba jamaa naona, kama jamaa naona. Kwa hiyo mimi naamini lakini Zari alivyo mdada mmoja yupo smart, yuko vizuri, na ni siku next time Diamond siku akitaja watoto wake, sidhani kama anaweza akaja akaleta tena.
Makini, makini.
Kwa mfano kama wakina Mange wamemsema sana, unahitaji watoto hata kama ni cooperate, simfanye cooperate, simfanye kushirikiana kizazi. Sio hivyo sasa, sio kwa lazima uje mpaka uanze kukaa na wewe ukae pale pale, unaleta watoto unachafua zako. Muda fulani siku ukitaka sawa, wanataka wamechoka, unawaijia tena kama upo mbali, unaona vitu kama hivyo. Lakini mimi naamini sasa hivi Zari atachokifanya, ataweza katuma hata mama Dangote wawafuate, au Diamond mwenyewe akawachukua watoto,
Hamna, unajua Zari ni mtu fulani ambaye anajisimamia sana.
au anaweza kaja
Anaweza akaleta tu na kawaida kabisa mambo mengine akaendelea kwa sababu akakaa kwa sababu yeye anachokiamini ni kwamba anafanya vitu, hawezi kufanya utoto.
akawa anakaa ndani ya mjengo au akafika hotelini. Lakini yule si mpenzi wake.
Yule mpenzi wake si ndio? Yani ndo
Sisi wanaume unajua sawa, unaweza mwanamke kwa akawa na msimamo, lakini mimi sasa, kweli kweli kabisa ni Diamond alivyo na jina, yani mimi ni low key, yani jina langu sio kubwa kiasi hivyo, afu kweli analala kwenye ile nyumba, kweli kuna usalama. Unajua unakuwa na wasiwasi zile, afu Diamond asubuhi, alafu unakuta sasa ndo asubuhi sasa anakunywa, unakuta sasa kama vile kipindi kile asubuhi tu anakunywa supu, wakina Mbosso wakina wanakazia, tunajua maana ya supu ni nini asubuhi, kuna shughuli imefanyika.
wasiwasi lazima uwepo, lakini utafanyaje? Inawezekana ameshapewa hiyo nanili tayari.
Wewe mwanamume utajisikiaje huko? Moyo unauma, unadunda, mapigo ya moyo yanagongea mgongoni, sio tena kifuani.
Inawezekana analia, ameshaambiwa Dark Stallion, mimi umenikuta na watoto alafu wale watoto ni wa star.
Nani kwamba yeye anafahamu. Yeye watoto wale.
Kwa hiyo maana yake ipo siku atahitaji niwapeleke. Utakubaliana hicho kitu, hamna shida, hamna shida.
Siku yoyote. Kwa sababu hata kipindi kile yupo Marehemu Ivan yupo, alikuwa anampigia, Zari alikuwa anaelezea kwamba aliniambia kwamba si mambo yake, kuna vitu vingine mimi nilikuwa nasimamia, yeye hajui. Unaona, akasema sasa inahitaji niwe naenda, nikamwambia lakini mimi sasa hivi ni mpenzi wa mtu, kama hamna tatizo, ila kama kinahitaji muda wote, mimi maana yake nafunga ofisi naenda kwa mpenzi wangu ambaye alikuwa ni Nasibu mwenye Diamond Platnumz.
Akasema hamna shida.
Kwa hiyo huenda na huyu hapa pia anaweza kama ameambiwa bana, sio unajua huyu nimezaa na mwanaume. Kwa
Kwa muda wote akihitaji aone watoto wake fresh.
hiyo inabidi niende. Kwani usiwatumie? Kwani usitumie? Tutakuwa tunatuma, wanaenda kwenye ndege wenyewe au waje wachukue. Mimi nikiwa kama ndo Dark Stallion, mimi simruhusu, namwambia waambie kwani hana ndugu yule? Anao, si mwambie bibi yake aje. Mimi nitalipa nauli ya kurudi. Nitalipa nauli yote.
Sasa Juma Lokole baada ya kuuliza hivyo kwamba tuwape miezi mingapi ya watu, hapa akaja akasema kwamba jamani, tuwapeni miaka yote, kwa sababu kwamba Diamond tu akisema anataka kuona watoto, nadhani hiyo siku ndo watakapoachana, so sijajua ni lini.
Huyu mwingine anasema kwamba miaka yote jamani, watu naomba wadumu kwenye mahusiano yao. Kwa sababu kwamba Mama T is the best couple. Kwa sababu kwamba weshinda tu hapo na miezi yako wakati wenzako wanaangalia mbele siku zote. Kwa sababu kwamba miezi ya nini? Kwani wewe ndio uliwakutanisha. Kwa sababu kwamba wow, keep on waiting until your last breath. Ndo maana unaitwa house girl wa Mondi. Kwa sababu kwamba forever if Diamond think like you then kwamba like you then he will end up alone waiting for Mama T. Kwamba huyu hapa anasema kwamba hawa watu watadumu milele, na kama Diamond pia anafikiria kama wewe ambavyo unafikiria, so ataishia kuwa peke yake miaka yote akimsubiria Mama T.
Kama wewe kimsubiri Mama T. Mama T waachane na watu, aachane na mpenzi wake
Kwa sababu kwamba ni kifo tu ndo kitakachowatenganisha. Kwa sababu kwamba sweetest couple, kwa sababu kwamba huu mwaka ni hatari mno. Kwa sababu kwamba mimi nasubiri comment tu za watu. Kwa sababu kwamba sita tu inawatosha sana. Kwa sababu kwamba wewe tena mdomo wako umeanza tena. Kwa sababu kwamba kwani bado hapo wote hawa watu. Kwa sababu kwamba mpaka Mondi ajirekebishe na yeye ataachia kwa Cheusi Mangala. Kwa maana gani? Kwamba mpaka Mondi ajirekebishe na yeye ataachia kwa Cheusi Mangala.
mpaka Mondi ajirekebishe tabia zake labda nini.
Okay, kwamba Diamond akishajirekebisha
Kwamba yeye Zari naye ataachana na atarudi kwa Mondi.
alafu atarudi kwa Mondi.
Sio kitu chepesi hivyo ya.
Kwanza sasa hivi unajua Diamond nani Zari akirudi kwa Mondi, Diamond atadharaulika.
Mondi au Zari?
Diamond.
Zari pia na Mondi, kwa sababu Mondi asemani ni sawa na walivyokuwa nasema ni wewe Petit unataka kumchukua Esma, yani Esma kaolewa,
Yaani maanake alikuwa naye akamwacha, ameenda akaolewa, akaachana kwanza na King Bae.
amemwacha nini? Zile zetu za
Sasa amekuja kwa Dark Stallion tena Diamond, kumbe maanake tutaamini kwamba siku zote Diamond alikuwa analia.
Ushashindwa kumove on. Alikuwa analia na anamtaka, ni sawa tu na yani wanavyomsemaga tu na nili wanavyomsema Billnass kwamba Billnass yeye Nandy si Nandy alikuwa na fulani akakuacha, baadaye tena imekuwa. Kwa hiyo maana yake angekuwepo jamaa usingempata vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini mapenzi yana nguvu, alafu sometimes inabidi usikilize nafsi yako inataka nini.
Yeah.
Unaamua kufanya, alafu unaziba masikio. Unaweka pamba masikioni, maisha mengine yanaendelea.
Kweli.
Usisikilize maneno ya watu.
Kwa hiyo mwingine anasema kwamba ushaanza kuwanga mchana wewe, kwa sababu kwamba nyie ndo wanga wa mapenzi ya watu, kwa sababu kwamba kabla mwaka haujaisha nadhani watakuwa wameachana, kwa sababu kwamba mwili tu dia, kwamba miwili tu dia, kwa sababu kwamba mitano tena jamani, kwa sababu kwamba miaka 100 na zaidi tuwape, kwa sababu kwamba tukisema mitano tena tutamjaza hapo one night, kwa sababu kwamba wewe nawe tuoneshe wa kwako, kila kukicha unaposti familia za watu tu, sijui uko kwenu wapoje jamani. Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.